Mzozo wa Urusi na Ukraine unazidi kutokota huku mzozo huo ukiendelea kupanuka zaidi, ambapo wengi wanahofia kwamba huenda mzozo huo ukaishia kwenye vita kati ya Urusi na NATO. Kwa nini wengi wanahofia hayo? Ni kutokana na mataifa mbalimbali ya NATO kuonekana kuwa wanaendelea kuiunga mkono Ukraine kwa kuipatia silaha pamoja na mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na Urusi. Lakini Urusi yenyewe ilisema kwamba yenyewe haipigani na nchi za NATO bali inatekeleza malengo yake iliyojiwekea huko nchini Ukraine. Sasa mkuu wa zamani wa jeshi la Poland anayejulikana kwa jina la Rajmund Andrzejczak amesema kwamba Poland pamoja na washirika wake wataanzisha mashambulizi ya masafa marefu mara moja huko St. Petersburg, Urusi, ikiwa Urusi itashambulia jimbo lolote lililo mstari wa mbele wa NATO. Akizungumza katika mkutano wa kutetea Baltics huko Vilnius, Lithuania mapema wiki hii, mkuu huyo wa zamani wa jeshi la Poland ambaye aliongoza jeshi hilo kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2023 alionya kwamba ushindi wa Urusi nchini Ukraine unaweza kuwa na madhara makubwa ya usalama kwa kambi ya NATO inayoongozwa na Marekani, hasa kwa nchi zinazoshiriki mpaka na Urusi. Baada ya ushindi wa Urusi huko nchini Ukraine, tungekuwa na mgawanyiko wa Urusi huko Lviv, mmoja huko Brest na mmoja huko Grodno, alisema mkuu huyo kama alivyonukuliwa na mtandao wa Bild, akimaanisha miji ya magharibi mwa Ukraine na Belarus. Mkuu huyo wa zamani wa Poland aliongeza kuwa katika hali hii Poland na Lithuania zitazungukwa kwa ufanisi na vikosi vya Urusi. Kwa kuzingatia hili, mkuu huyo wa jeshi la Poland alisema kuwa Urusi inapaswa kuzuiwa kutokana na mashambulizi yanayoweza kutokea. Ikiwa watashambulia hata jimbo moja la eneo la Kilithuania, majibu yatakuja mara moja, sio siku ya kwanza, lakini katika dakika ya kwanza. Tutafikia malengo yote ya kimkakati ndani ya eneo la kilomita 300. Tutashambulia St. Petersburg moja kwa moja, alisema mkuu huyo wa zamani wa jeshi la Poland. Kulingana na kamanda huyo, Poland lazima ichukue hatua katika kuzuia Moscow. Urusi lazima itambue kwamba mashambulizi dhidi ya Poland au nchi za Baltiki pia yatamaanisha mwisho wake. Hiyo ndio njia pekee ya kuzuia Kremlin kutoka kwa uchokozi kama huo. Kwa ajili ya hiyo, Poland kwa sasa inanunua makombora 800 yenye masafa ya kilomita 900, alisema kamanda huyo. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin amerudia kukataa wazo kwamba Moscow ina mpango wowote wa kushambulia nchi wanachama wa NATO, akiita uvumi kama huo ni upuuzi unaolenga kuwatisha na kuwachanganya watazamaji wa nchi za Magharibi. Huku hayo yakiwa yanajiri, nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya huenda zitaendelea kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kupigana na Urusi baada ya mpango wa sasa kuisha baadaye mwaka huu. Hiyo ikiwa imeripotiwa siku ya Alhamis na kanali wa Ujerumani ambaye anaongoza misheni ya usaidizi wa kijeshi ya Umoja wa Ulaya kuunga mkono Ukraine inayojulikana kama EUMAM Ukraine. Kuna makubaliano kati ya mataifa yanayohusika kwamba mpango wa mafunzo utapanuliwa kwa miaka mingine miwili, kanali huyo alikiambia chombo cha habari cha Marekani. Afisa mwingine wa Ujerumani anayesimamia mpango huo, Luteni Kanali Ronald Boska, alisema kwamba mipango ya mafunzo tayari imeandaliwa kwa mwaka 2025 na mwaka 2026. Lakini uamuzi wa mwisho bado haujachukuliwa na Baraza la Ulaya, ripoti hiyo iliongeza. Afisa mmoja wa Ulaya alisema kwa sharti la kutotajwa jina kwamba mazungumzo kuhusu kurefushwa kwa muda uliopendekezwa yako katika hatua za mwisho, akionyesha kwamba Hungary ilikuwa kikwazo katika mazungumzo hayo. Budapest imekosoa mtazamo wa Brussels kwa mzozo wa Ukraine na imekataa kutoa msaada wowote wa kijeshi kwa Kiev. Mpango wa mafunzo ulizinduliwa mnamo mwaka 2022 na nchi 24 wanachama zinashiriki kwa sasa, kulingana na huduma ya vyombo vya habari ya Umoja wa Ulaya. Misheni hiyo inasimamiwa kwa kiasi kikubwa na Ujerumani na Poland, huku zaidi ya wanajeshi 60,000 wa Ukraine wameripotiwa kumaliza kozi hiyo hadi sasa. Wanajeshi wa Ukraine hawafundishwi tu jinsi ya kupigana na wakufunzi wa Magharibi, lakini pia wana vifaa kwa gharama za Umoja wa Ulaya na ufadhili unakuja kupitia kituo cha amani cha Ulaya, utaratibu wa pamoja unaotumika kulipia silaha zilizoombwa na Kiev.
Hata hivyo, ubora wa mafunzo hayo umetiliwa shaka na baadhi ya washirika wa mafunzo hayo ambao waliwaambia waandishi wa habari kwamba madarasa hayazingatii asili kali ya mapigano halisi dhidi ya vikosi vya Urusi. Huduma ya sera za kigeni ya Umoja wa Ulaya inayojulikana kama EEAS ilipendekeza mapema Julai kuongeza muda wa mission kwa miaka miwili zaidi ya muda wake wa mwisho wa katikati ya Novemba mwaka huu, kulingana na hati ambayo iliripotiwa kwa mara ya kwanza na gazeti la Ujerumani la Die Welt mnamo Agosti mwaka huu. Kulingana na uvujaji huo, maafisa wa Brussels waliona chaguo bora zaidi kwa kuandaa mafunzo katika ardhi ya Ukraine ambayo ingehitaji kutumwa kwa wanajeshi wa NATO nchini humo. Pendekezo la kutuma wanajeshi kutoka mataifa ya NATO kwenda nchini Ukraine lilitolewa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye aliwataka viongozi wengine wa Magharibi mnamo Februari mwaka huu kutopuuza wazo lake. Baadhi ya maafisa wakuu akiwemo Waziri Mkuu wa Lithuania Ingrid Šimonytė wameunga mkono kuwa na ujumbe wa mafunzo nchini Ukraine, lakini nchi nyingine za Umoja wa Ulaya zilisema hazitapeleka wanajeshi wao nchini humo. Kuna programu zingine kwa jeshi la Kiev linalosimamiwa na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya, ambapo mapema wiki hii Macron alionyesha mafunzo ambayo wanajeshi wa Ukraine wanapokea kutoka kwa wanajeshi wa Ufaransa katika kituo katika eneo la Krad East kaskazini mashariki mwa Ufaransa. Tutaendelea kukupasha zaidi habari za kina zinazojiri katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine.